Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi naitwa Anna Kajigili, ni kiongozi wa mama kanisa hili, ni mwenyeji wa kanisa hili. Lakini kitu ambacho shetani alikuwa amenionea, wala hakuogopa wenyeji wangu mahali hapa. Mungu amenitendea.
Amen.
Nimekuwa na kwanza niseme tu Bishop, Mungu akubariki. Lakini zaidi ya yote siku yangu ya kushuhudia bado, ila kwa tukio ambalo la Jumapili imebidi nimpe Mungu utukufu, kwa sababu nimeuona muujiza mkubwa kwangu.
Amen.
Kwa muda wa mwaka 1 na miezi 5 nimefunga bandage ya mguu huu baada ya kupata kidonda cha tetanus. Nimeumwa sana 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 sana, zaidi ya sana, lakini Mungu kama vile aishivyo, Bwana Jumapili alinitendea. Huwa nafunga kidonda kila baada ya, ilikuwa kila baada, kila siku, kila siku. Nikapunguziwa siku, nikaambiwa kila baada ya siku moja nitakuwa naenda kufunga. Sasa nilifunga, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kidonda ni kibichi, kidonda kinatoka damu, na binti yangu ambaye naishi naye ni shahidi, kwa sababu ndio ananisaidia kila siku katika masuala ya kunipeleka hospitali na kufunga kidonda, na anashuhudia. Sasa hii siku ya Jumapili ambayo tulioshwa miguu mahali hapa,
Anatengeneza njia kwa ajili
Mungu alinitendea. Nilipokea muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokea muujiza wangu niliporudi nyumbani ile siku ya Jumapili, nilikuwa bado na bandage, kwa sababu nafunga bandage. Leo nimefunga bandage ili kisiingie virus ile kovu, maana ni kovu sasa iliyobakia. Jumatatu nikaenda hospitali. Nilipokwenda hospitali ile kama kawaida yangu ya kwenda kufunga kidonda, nilipoenda hospitali daktari akakifungua na nesi akawepo mahali hapo, wakashtuka, akasema, wewe unakuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kufunga kama ninavyokuja kufunga siku zote. Wakaniambia kidonda kimekauka.
Amen.
Wape.
Bwana ametenda. Yala alipo mahali pale.
Namshukuru Mungu. Nikamwambia sister, mbona kama sielewi? Akachukua tochi, kwa sababu kidonda kiko nyuma, mimi siwezi kukiona. Akaniambia naona. Nikamwambia Mungu wangu, jamani, Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Moto amenijibu. Wakaniambia kwani wanasali Mlima wa Moto? Nikamwambia mimi nasali Mlima wa Moto. Akaniambia basi Mungu wako amekujibu, kidonda mama hapa hakuna. Tunachofanya hapa ni formality tu, kwa sababu umekuja inabidi tukusafishe na usiweke dawa tena. Ukiwa nyumbani acha wazi, ila ukitoka ndio unafunga kabandeji kadogo ili vumbi lisiingie kwenye kovu. Lakini kidonda hapa mama hakuna. Nikaambia jamani, mbona sitaki kuamini? Akaniambia hey, wewe si umeokoka? Nikaambia nimeokoka. Basi amini. Nikaambia asante, nasimama na nyie. Namuamini Mungu wa Mlima wa Moto amenitendea. Mama, Mungu akubariki. Mafunuo yako ambayo tunayaona kama ni ya kawaida katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anafanya mambo makubwa sana.
Amen.
Na yamkini kuna wengi ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuja kushuhudia, lakini wengi wamefunguliwa kutokana na uoshwaji wa miguu. Mungu mimi amenifungua. Jamani, mguu hapa nimepona.
Amen. Amen.
Ninavaa kiatu kwa raha zangu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki Mama Mgeta. Mungu akubariki.
Atukuzwe Bwana. Ainuliwe Yesu.
Amen.
Ainuliwe Bwana.
Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana.
Asante. Amen.
Mungu asante, Mungu amali hapa. Jamani, hapa Mlima wa Moto Mungu yupo.
Yupo, yupo,
Wapendwa, Mungu yupo.
yupo, yupo.
Hautatoka hapa useme Mungu hayupo Mlima wa Moto. Naenda wapi ambako utakapokuta Mungu sebuleni? Mahali hapa Mungu yupo.
Yupo.
Umepandwa mahali hapa mpendwa, mwanamume na mwanamke, kijana na mzee. Jamani, hebu tulieni mahali hapa, mtapata vya kwenu. Mimi mwenzenu nimepata cha kwangu. Kwa muda wa mwaka mzima na miezi 5 nimeugua huu mguu. Kila mmoja hapa ni shahidi, wengi wamekuja nyumbani kwangu, wengi wamenipigia simu na kanisani hapa wameniona. Lakini leo hii jamani, mguu umekauka
Amen. Amen.
kwa maono ya mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante Yesu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana Bishop, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki sana mama.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Unajua, ngoja niseme hivi, ukisikia kitu kimetangazwa madhabahuni, yani kuwa kimbelembele. Bwana asifiwe. Usisikilize cha mtu, wewe kuwa tu kimbelembele, maana wewe mwenyewe unajijua. Bwana asifiwe.